Babu yangu alisikitishwa sana na ule mkasa wa moto wa shule ya utumishi. Akasema watoto tena mabanati kuingiwa na shetani kwenda kuwachoma wenzi wao moto. Akasema lakini wakulaumiwa si wanafunzi, ni wazazi. Nikamuuliza kivipi? Akasema walimu hawalei watoto, madrasa hayalei watoto, misikiti wala makanisa hayalei watoto. Watoto hulewa na wazazi, na kulea watoto ama kumlea mtoto awe na maadili mema sio kumchapa, ila ukimwendekeza, unapomwambia kitu anashindana na wewe, unamwacha. Mwacheni tu huyo. Mbele ya watu ukimwambia kitu naye anakujibu, eti unaona ni ushujaa wake. Wewe kwako unaona unampa mapenzi. Walimu shule wanaogopa kuwagusa watoto. Mzazi atakwenda shule kumfokea mwalimu na kumshtaki kwa wakili kwa kumpiga mtoto. Yanaendekezwa, watoto wanaendekezwa siku hizi kama mayai. Matokeo yake ni migomo, wanafunzi siku hizi kuchoma shule, kutumia mihadarati, kufanya mambo ya kimaalun, mfano wa samaki wakubwa kuwala samaki wadogo. Ni mambo yaliyoendekezwa na wazazi tokea huko nyumbani, haya kutokea shuleni. Haya ya tafakari hayo.